Na sasa kwa ile taarifa nilikuwa nimekuahidi awali, Baraza Kuu la Chama cha Walimu nchini KNUT limeipa serikali makataa ya wiki 2 zaidi kutekeleza matakwa yao, la sivyo wametishia kuitisha mgomo. Hatua hiyo imechukuliwa adhuhuri ya leo baada ya Tume ya Kitaifa ya Kuajiri Walimu nchini TSC kuwasilisha ujumbe kwenye kikao cha wajumbe wa KNUT ikitaka kufanyike mazungumzo. Agnes Penda ana mengi zaidi.
Siku ya kwanza muhula wa kwanza mwaka huu na mwalimu Edina Ombasa yumo darasani katika shule ya mseto ya Lodwar, kaunti ya Turkana, akifunza hesabu. Lakini huenda vitabu akavifunga na kuweka chaki chini iwapo walimu wa shule za umma nchini watashiriki mgomo uliotangazwa na muungano wa walimu, endapo walimu 53,000 wasomi hawatapandishwa vyeo.
Until now, I haven't seen the headmaster.
Edina anashikilia shahada katika elimu kwa wanafunzi wachanga katika chuo kikuu cha Africa Nazarene.
And also there was some robberies at night.
Pia anashikilia stashahada katika masomo hayo. Amekuwa akisoma tangu kuajiriwa kwake mwaka 2009 na ameghadhabishwa na hatua ya serikali kufumbia macho juhudi zake.
It is too painful. You have used a lot of money. You have invested in education and nobody is recognizing you. Anyway, it is not motivating at all. We are really discouraging.
Kwake ni vibaya kwa serikali kutozingatia walimu na kuongeza mishahara na kuwapa vyeo, hasa baada ya juhudi za masomo. Ikiwa ni fikra za walimu hao 53,000 walio na shahada au stashahada nchini Kenya, ambao matumaini walionayo ni kuwa serikali itawasikiza.
Before I call up.
Kufikia leo muungano wa walimu KNUT umeongeza makataa ya mgomo kwa wiki 2 kuipa serikali muda wa kufanya majadiliano nao.
And by the way, we are not asking for new figures. We are not asking for new money. We are not demanding for new money. Teachers Service Commission did its own mathematics. We are not going by our mathematics, and we have checked, and it is correct. That they required in the financial year 2013-2014, they required 4 billion.
Huku mgomo wa walimu ukionekana kunukia kwa karibu, wanafunzi huenda wakaumia kama mwaka jana ambapo kalenda ya shule iliathirika na migomo ya walimu. Agnes Penda, KTN Leo.